Wakazi wa Kajiado Magharibi wapatao 2500 wamepata afueni baada ya kidimbwi cha maji kuibuka eneo la ujenzi wa awamu ya pili ya reli ya kisasa SGR. Kidimbwi hicho kiligunduliwa na wafanyikazi wa China and Bridge Corporation wanajenga reli hiyo eneo la Kimuka huko Ngong. Wahusika wanasema maji hayo yatasaidia pakubwa kuimarisha uchumi eneo hilo pamoja na kuhakikisha wenyeji kuimarika kwa ukulima. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ametoa onyo kwa wenyeji ambao tayari wameanza kuelekeza maji hayo kwenye shamba zao na kusema panafaa usawa katika usambazaji wa maji hayo.
Hii ni maajabu kutoka Kajiado, kwa sababu hatujaona kitu kama hii. Mto tu mnasawana mahali kwingine, lakini huku Kajiado West hatujaona maji kama hii.
This water along Ngong Hills has been there. You remember during the colonial time, there was water that was originating from here all the way to Kajiado. There was a pipeline from that time. Currently, there is a lot of water in Clara Pond, and that is the water that is normally used in Ngong, Bulbul, and Kibiko. Actually, it goes to there, then we pump it in that area.
We are very hopeful as a county that we mark another very important step in addressing the water shortage in our county. We are a water deficient county, an arid and semi-arid land in our county. And today we hope that our percentage of people getting water will improve from the current 35 going forward, because it is my aspiration that by 2022 we'll have achieved a 60 and above water provisions to our communities.